Mtakeni Bwana na nguvu zake. Shalom, shalom. Habari njema ni kumtaka Bwana na nguvu zake. Biblia imesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Eneo la kumtaka Bwana ni eneo zuri sana. Kwenye maisha usisumbuke, acha kuhangaika. Ingia kwenye eneo la kumtaka Bwana. Ingia kwenye eneo la kumtafuta Mungu. Maana anasema mtafuteni nami mtapata. Nanyi mtapata. Kubisha mlango nawe utafunguliwa. Kwa hiyo ingia kwenye eneo la kubisha mlango. Ukibisha mlango naye atakufungulia. Utaingia ndani yake yeye Kristo. Na ndani yake ndimo kuna uzima. Ndani yake ndimo kuna kumiliki. Ndani yake ndimo kuna kutawala. Ikiwa unatafuta maisha, mtafute kwanza Kristo. Mtafute kwanza. Biblia ikasema mjueni Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Ndivyo yale mema, ndivyo ile maisha mazuri unayotafuta ndipo utakapopata. Kwa hiyo ingia kwenye eneo la kumjua kwanza Mungu. Na ikasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Kwenye kitabu cha Hagai 2:8 akasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana majeshi. Kwa hiyo eneo la kutafuta maisha na kutafuta fedha, ingia kwanza kumtafuta mwenye fedha. Ukimpata kwanza mwenye fedha, ndipo utaweza kupata fedha. Mungu akubariki sana. Ni mimi rafiki yako mhubiri wa habari njema Moses, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu kwenye habari njema.